So stock iko ready, imeshachemka hadi nimezima moto. Ndio hii stock yetu. Badala ya kuweka maji chakula, tunatengeneza vitunguu, kuna carrot hapo ndani, alafu tuko na nini ingine? Tuko na kitunguu saumu. Hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, ni mama yao, the best chief chef guys. So leo tunaingia kwa mapishi kama kawaida. So tumeshaandaa viandalizi hapa hivi. So nataka kuwaletea tu mautamu na si mautamu tu. Yaani acha nikuambie kwa Mama Yao channel, kama huja subscribe kuna mautamu utakosa siku moja. So tuko hapa na kitunguu yetu tumeshakatakata hapa, tumekatakata kitunguu saumu, tuko na tomato, tuko na hoho, tuko na dania, tuko na salt, alafu tuko na tomato paste hapa, tuko na curry powder na tuko na Royco cube na Royco mchuzi mix. Tuko na hapa na chicken cube, tuko na coconut cream na pia tuko hapa na black pepper guys. So leo tunapika coconut beans served with rice.
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
So guys, tuko hapa na yellow beans yetu iko ready hapa, nimeshachemsha. Alafu tunaanza step by step. Make sure unatufuatilia sana, make sure usilose. Ukitoka hapo uta lose recipe. So recipe nasiweka one by one. So tuanze hapa, tunakuja kuchukua sufuria yetu iko hapa, alafu tunaiekelea. So stock yetu iko ready, ndio hiyo, tunaiweka kando and then tunachukua sufuria, tuna set moto yetu kama kawaida, tunaiekelea. Ikiwa moto, tunaweka kitunguu, alafu tunasonga na nyinyi. Make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31, the best chief chef. Sufuria yetu iko ready, tunaweka kitunguu hapo, alafu tunaongezea mafuta. Make sure kitunguu yako imeiva, ikuwe brown. Sasa nikuambie mautamu ya mama yao, kila siku nawapea recipe. Nisipate mtu anapika chakula, hey. Msa namwambia, ai babe, hii chakula leo inakaa aje? Ingia kwa recipe ya mama yao Irene Nekesa 31 utengeneze ka chakula kako kasafi, eh? Chakula inapendeza, eh? Chakula yummy, mautamu, eh? Sasa nashangaa landlord ananiita ananiuliza ati kwake stima imepotea na sisi tuko na stima. Namwambia umekula sapa? Namwambia eh, mbie ndo ukalale. So wewe ulitaka tena nisiwakose stima kama mama yao. Imagine Mungu naye anajua tu laini siko mbili tatu actually. So wamekuja tu wakasema ya landlord. Ama Kenya Power imechukua ya landlord, si imetuachia. Ndio ujue Mungu anapenda Irene Nekesa 31. Mungu thank you so much. Sasa imagine ningesema hii video iko katikati, si nikapaki free. Eh? So naomba tu Mungu ashikilie tu hiyo kama 2 hours. Tufanye nini? Tumalize kushoot. So kitunguu yetu inaendelea kuiva. Eh? Inaendelea kuiva ikuwe hard brown. Leo nimefunga nini yangu mzuri. Nimekumbuka, nimefunga nikakumbuka Bahati Empire Netflix. So by the way nilikuwa naua, lakini nimefunga naona inaanguka. Nimefunga juu ilikuwa inanishika tumbo. Nilikuwa mnono sana, but sasa nimeshapunguza punguza, sitaki pressure ya social media. Pressure social media ni noma. Inawaharibia watu mapoma. We, acha nikwambie. Guys, make sure umesubscribe YouTube. Aki tunafika 100K, mko wapi? Kama huja subscribe, ingia alafu ufinye hapo kengele pia, ndio video ikipremiere unakuwa hapo. So vitunguu yetu inaendelea kukua brown but bado kidogo. So tutaiacha tu kidogo, alafu ikiiva tunarudi.
So tunaweka garlic and ginger iko hapo, tunachanganya vizuri. Unaona venye zinakaa. Ikiendelea hivyo, tunachukua tomato. Tomato ndio hizi hapa, tunaweka. Ikiendelea hivyo kuiva, tunachukua nini? Tunachukua tomato paste, tunaiweka ka half, na depend na chakula yenye unapika. Iko kusongesha hivi. Naweka Royco cube, ndio hiyo nini, hii nyanya isiive. Hii nyanya zikiwa na spices huwa zinaiva, zinakuwa soft kabisa. Kusmix tunaweka tu kidogo kulingana na amount yenye unapika. Kuna black pepper. Mi unajua nimeshazoea kupima na kifuniko, lakini unapima ka teaspoon. Alafu tuko na curry powder, tunaiweka kidogo tu. Tuko na chicken cube. So ukiweka hapa, make sure tusiweke salt, kwa sababu ukiweka salt, hizi spices ziko na salt pia, utapata chakula ni kali. So weka spice, weke stew yako uone venye itatesti kwanza. Usiweke chumvi ikuwe ni kali juu hizo spices already ziko na salt. So unachezanga nazo, unaweka kwanza, alafu uweke mbosho, utesti kwanza supu iko aje, ndio uongezee ka salt kidogo, ama upate salt imeshatosha. So ikiwa hivyo, tunafanya aje? Tunaireduce moto, una reduce moto kabisa, inaiva hiyo ikisima, ndio hizo nyanya ziive vizuri na hizo spices. Yeah, hivyo tu. So tunasiacha zinaiva, zinakuwa soft kabisa, alafu tunaendelea. So tomato zimeshaiva, ona venye zimeiva, zimekuwa soft kabisa na hizo spices pamoja. Alafu tunachukua mbosho, na si mbosho tu, yani ni yellow bean. Yellow bean inakuanga the best actually. Ndio hiyo imeshaiva, tunairusha hapo ndani, alafu tunaikoroga vizuri ishike hiyo mautamu, ishike hiyo mautamu vizuri. Moto nilikuwa nimeshukisha ndio nyanya siive poa. Sasa ninasapandisha. Kiendelea hivyo kuiva, tunachukua hii maji yetu, stock yetu ndio hiyo, unaona? So hiyo ndio stock yetu, unaona? Badala ya kuweka maji unaweka mautamu tu. Tunaweka tu kidogo kulingana na ile size yetu ya mbosho. Hiyo ingine tutapikia siku ingine. Kama uko na fridge una store tu kwa fridge. Tuongezea tu kidogo ndio ichemke vizuri.
Hiyo imetosha. Alafu hapa sasa ndio una test salt kama imetosha. Salt imetosha vizuri sana. Ichapita na ichaongezeka juu hizo spices zote zinakuanga na salt. So make sure unaweka nini kidogo sana. Tukimaliza hivyo tunachukua kifuniko. Kifuniko yake ni gani? Hii ni hii kweli? Ni kubwa lakini sawa. So tunaifunika alafu ichemuke, ipe like 10 minutes itakuwa iko ready, alafu tunaendelea na hizo zingine, tunarusha tu pamoja. Yeah. So mbosho yetu iko tayari. Tunaweka hapa kahoho, alafu unaikoroga vizuri, unaipea like 2 minutes, alafu tunaweka coconut milk. Ona venye inakaa hiyo mbosho. Oh! Inakaa tamu sana. Inakaa tamu. Inakaa tamu. Yeah. So coconut milk yetu ndio hii hapa. Coconut cream. Kuna coconut milk ama coconut cream, any kwa hizo mbili unaweza tumia. So tumeshafungua, ndio hiyo. Coconut yetu ndio hiyo hapo. Tunaiweka. Toka yote, acha tu nini tukuchumbulia hapa. Mnajua kukuchumbula ni nini? Hakuna kuwaste kitu, unafanyanga hadi hivi. Kumaliza kila kitu. Alafu unaikoroga vizuri. Kuja muone mbosho yetu sasa. Kujeni muone coconut beans venye inakaa. Oneni. Oneni hiyo kala. Guys, mko wapi kwa mautamu ya mama yao? Recipe ni simple sana recipe, haina spices mingi. Spices yenye mtoto wote anaweza kula. So tuipe like 5 minutes, ikishachemka tumalize, tugarnish na dania, alafu tuwekelee rice. Wacha nikuambie, hii ukiserve na rice, ukiserve watoto nakwambia watapenda tu sana. Wata enjoy meal. Make sure umefollow recipe. Usiache kitu hata moja. Ni recipe simple kabisa. Make sure umesubscribe guys. Kama hujasubscribe yaki nakupea tu video, nakupea tu recipe ya nini tu bure tu. Ufinya tu. So finya please. So tuipe 1 minute ama tu, alafu tuiweke dania. Unaona venye imekaa vizuri? Yeah, ni hivyo. Guys, wacha tugarnish na danish, yani dania. So ndio hiyo hapo. Acha nikuambie mautamu ya mama yao Irene Nekesa 31 ndio hiyo. Ona au kastiu. Imagine nikapata tu chapo moto. Naongea hivyo juu editor wangu amesema Irene usipike tu chapo mbili moto. Ndio hiyo. Ama upate kambosho, ama upate kaugali. Ina slap, kuslap. So tumeshamaliza. Unaona venye inakaa mbosho yetu, ona venye inakaa. Inakaa poa sana. Oneni hiyo mbosho. Imetulia, imerelax. So tukishamaliza tunachukua sufuria ya mchele, tunawekelea maji yangu. Nimepima 4 cups, so nitaweka mchele vikombe 2. Yeah. So tuacha tuwekelee maji, ikishachemka tunaenda nyinyi pamba tupamba, alafu tuserve, tukule na nyinyi pamoja. At least mimi nikikula we una meza, mimi nikitafuna we una meza. Yes. So guys, tunaosha mchele yetu kama kawaida. Make sure umeosha chakula inang'ara vizuri. Unaona? Unang'arisha mara ya pili na ya tatu na ya nne. Make sure chakula unaiosha kabisa. Kuosha chakula iko na umuhimu sana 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 sana. Unakula chakula safi. Msiambie Irene anapika chakula pia kuosha. Hapana. Irene mi huosha chakula kabisa. Yaani hiyo nimeng'arisha nakamua kama ya tatu. So tumeshamaliza.
Mchele yetu ndio hiyo hapo. Tunachukua mafuta tunaiweka hapa, hiyo ni kama 2 spoons. Kimaliza na salt. Oh. Salt yetu unaiweka. Kai, kifuniko inakataa kufunguka aje? So unachukua ka salt unakaweka. Ukishamaliza unachukua mchele yetu ndio hii hapa. Weka mchele yetu hapo, alafu unaikoroga tu ndio ishike hiyo nini vizuri. Shamaliza unaiweka hapo mwiko yako, alafu chakula yako inaendelea kuiva. Mchele haikaangi, inakaanga kama 20 minutes itakuwa iko ready. Tunaifuni 10 minutes imeisha maji, alafu tunaifunikia, tunaisima na kamoto kidogo tu, inaiva tu polepole. So ndio hiyo inaiva, tuiache iendelee. So rice yetu ndio hiyo inaenda kukauka. Ka rice kakienda kukauka kuishia maji, tunachukua kifuniko tunaifunika hivyo, alafu una make sure moto umeisima kidogo tu, inaiva tu ikiwa chini. Tunaipea like 15 minutes, mchele yetu itakuwa iko sawa, imedry vizuri, alafu imeiva iko yummy yummy and soft. So wacha tuiache hapo iendelee kuiva, tunarudi. So guys, rice yangu iko ready, yani pishori from Damas, pishori Mwea, inanukia yani mngekuwa tu karibu at least mngeona kwa kamchele venye kana kapua, kana acha na moja moja, ona. So kameshaiva, acha tufunge moto isiungue, alafu tufanye testing, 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 testing. Nani ako tayari tufanye testing na yeye? Rice pishori from Mwea. Ona ndio hiyo, inatokana moja moja. Watu kama unataka mchele na ni kilo moja 170 shillings only. Yeah. So tukishamaliza tunakuja hapa kwa stew. Na si stew tu, coconut beans. Yeah. So tunaichota tu polepole hapo. Nikwambie huku nje kuna mautamu. Hii ni ya 5 star. Unatoka hapo unaenda kukula 5 star mbosho na mchele shilingi 5,000, alafu naweka kasoda, umeacha hapo 5K. Na imagine kuingia tu kwa recipe ya mama yao, ndio hiyo unapata chakula. So guys, yani nasikia mate inatondokako. Niongee ama nisiongee? Guys, please make sure umepika coconut rice ya mama yao. Recipe kwa hapo kila mahali tumefuatanisha, so make sure umewatch video yote ndio upate recipe full. Make sure umesubscribe to my YouTube channel. My name is Irene Nekesa31, the best chief chef ever. Haya, acha nianze kukula. Hii chakula ni moto. Nikwambie, mtu mwenye anatesekanga kwa hii dunia ni videographer. Videographer unapatanga video ameshoot na yeye koti na njaa, amefunga koti kwa kiuno. Pole sana, lakini ukimalizia utakula. Wacha mimi nimalize kukula kwanza.